Mi nadhani kwamba kuna situation ambazo zinaendana kutokana na mchezo, lakini mimi ningependa kukuomba mzee wangu, kesho njoo mapema pale umuone Prince Dube mpya. Kwanza kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini timu kubwa inachotakiwa ni kupata matokeo, haijalishi imekuwa katika situation gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kuweza kupata matokeo mazuri. Nachoamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Yeah, it's true. And it's very true what you said. We must to focus in the performance, in our behaviors.
Ndiyo, ni kweli. Ni kweli kabisa ulichokisema. Lakini tunatakiwa kuzingatia zaidi utendaji na tabia za mchezaji mmoja mmoja.
We must enjoy what we do. It's not a question to have afraid from nobody. Have afraid from nobody.
Hili sio swala la kuwa na hofu na mtu yoyote au hofu na timu fulani.
But we are there to play football and enjoy to play football.
Sisi tuko pale kwa ajili ya kucheza mpira na kufurahia kucheza mpira.
So our energy is for play football. Sure, be clever, be smart, controlling, managing the atmosphere.
Kwa hiyo nguvu yetu yote ni kwa ajili ya kucheza mpira. Sahihi kabisa kuwa na kutumia akili zaidi na kutumia uwezo wa akiba na mazoezi, lakini tunatakiwa kuzingatia tabia na uwezo binafsi.
But first of all, control our mindset and our behaviors. It's very important. So it's a challenge for everybody. And sometimes understand, we are in the field. It's not like being in the street, it's in the field.
Tutakuwa uwanjani, sio kama tutakuwa mtaani kwenye mapambano yasiyokuwa na sheria.
And in the field, sometimes to win, some teams use,
Hapana, tuko uwanjani, kwa hiyo tunatakiwa tuwe na akili ambayo ina focus zaidi kile kilichotupeleka pale.
I consider not so good practicals.
Ndiyo, kuna baadhi ya timu au kuna namna timu inaweza ikawa inatumia njia ambazo mimi binafsi naziona sio sahihi, lakini sisi kama Yanga tunatakiwa kuweka akili zetu uwanjani zaidi na kuipa kipaumbele kile tunachokifanya.
But anyway, as I said, our focus is all in our performance and our keep our mindset positive and enjoying what we are doing. We must to be strong, we must to be sometimes like a warriors, but positive and play positive football.
Tunatakiwa tupambane zaidi, muda mwingine tupambane kama maaskari vitani, lakini twende tukacheze mpira, tukafanye kile kilichotupeleka pale.
That is what we are trying always to do. And tomorrow, with the challenge game, it's our purpose.
Unaamini mpo kwenye grupu la kifo?
Yeah, sure. I think it's not only me.
Ndiyo, sidhani kama ni mimi peke yangu nafikiria hivyo.
But anyway, if we want to stay between the better ones, we need to challenge ourselves to play with the better ones.
Ni kila mtu anadhani hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote, kama tutashinda kati ya wenye uwezo mkubwa, basi nadhani tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi na Yanga tutaonyesha kwamba sisi ni klabu kubwa zaidi.
So let's do it. Since I arrived here in Tanzania, I think is a big desire for everybody.
Toka nimefika hapa Tanzania, nadhani imekuwa ni kiu kubwa
And the supporters of Yanga have that desire, that dream.
ya mashabiki wa Young Africans kufaulu na kufika mbali na kushinda kwenye mechi kubwa kama hizi.
So step by step, I believe in the power of that Yanga nation to work on that. For sure, we must improve a lot, a lot, but we are in the way.
Kwa hiyo kwa ushirikiano mkubwa wa mashabiki na nguvu kubwa ya mashabiki Yanga ilionayo, nadhani tutafika kwenye kile kilele tunachokihitaji kufika.
So we hope as soon as possible we have that capacity to achieve that level, and could be this year. Let's do it. Let's test ourselves, but always with a positive mindset.
Na inawezekana ikawa mwaka huu tukafikia hilo lengo letu.
This is very important.
Kwa hiyo tuendelee kuwa na mawazo chanya zaidi kuhusiana na performance ya Young Africans, na mashabiki wasiache kuendelea kuitia moyo timu yao.
And always thinking about what we must to do to increase our level inside the pitch, outside the pitch. But one thing is true, Yanga have a lot of power.
Tunaendelea kuongeza uwezo wetu ndani na nje ya uwanja.